Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae. Ukiona nimeacha Biblia yangu kule, inamaanisha nimeambiwa nifanye kile kinaitwa closing remarks. Naitwa Evangelist Ezekiel. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyehusika, kwa ajili ya wazazi wangu Mzee James, Mama Rebecca, wazazi wangu Mama Monica, mamake Pastor Sarah. Ni yuko kwa sababu alikuwa ashapumzika, lakini naamini ya kwamba mahali roho yake yuko, roho yake inafurahi. Nashukuru jambo lingine tena kwa ajili ya His Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa ajili ya kuchukua time. Unakuta karibu viongozi shughuli zao wakahakikisha kwamba wamefika. Her Excellency Mheshimiwa naye ameacha shughuli zake. Mheshimiwa Owen, nakumbuka nikiongea na yeye akaniambia, "Pastor, I'm in South Africa," sababu nimemtafuta kwa simu. Ni ndugu yangu, ni mwanangu wa kiroho, ni ndugu yangu mkubwa kwa uongozi. We are very close. Akaniambia, nikamkosa kwa simu, nikimtafuta kwa WhatsApp akaniambia I'm in South Africa. Nikamwambia kama uko South Africa, mimi naenda kutoa mahari. Akaniambia lini? Nikamwambia Friday. Akaniambia mimi ndege yangu ni Saturday. Nikamwambia lakini huwezi kosa. Akaniambia saa hii wacha nipange pange hii ndege badala ya Saturday iingie Friday asubuhi. Sidhani kama ameingia kwa nyumba yake, ameingia tu JKIA na akachukua gari akafika mahali hapa. Kwa hivyo nachukua fursa hii kusema asante my brother na Mheshimiwa Maanzo ambao umefanya jambo nzuri. Nimepata habari kupitia kwa Her Excellency akaniambia, unajua Mheshimiwa Maanzo anakuja, nikamwambia karibu sana. Karibu waheshimiwa, karibuni sana. And His Excellency tumekuwa marafiki kwa miaka sasa. As a family friend, nashukuru, sichukulii jambo la kawaida kuwa na urafiki wa karibu. Hata kabla sijakuwa na mapito niliyoyapitia, tulikuwa marafiki mpaka leo hii. Na Her Excellency tumekutana hata nyumbani, tumekuwa marafiki mpaka leo hii. Mungu awabariki sana, nimeshukuru sana kwa ajili ya kuja kuhakikisha kwamba sherehe hii imefanikiwa kwa kiwango hichi. Sijawahi kufanya sherehe kama hii. Mimi ni mgeni kwa karibu kila jambo. Ni mara yangu ya kwanza kufanya jambo kama hili. Imefika asubuhi ninaulizwa program. Nikauliza yule ambaye ananiuliza program, wewe ndio nakuuliza program ni gani? Sababu mimi sijui. Mimi sifahamu mambo haya. Mawakili wakiongozwa na wakili Omari, sikutarajia mtanipa heshima kama hii. Kuwa in full school, oh not school. Official attire ya sheria. Na wakati mwingine ungeniambia, Pastor, kesho hautaachiliwa, utalala hapa. Na bishop naye anasema vile wakili amesema utalala hapa. Sasa nilikuwa nawaza kwani mlielewana kwamba nimeshukuru sana mawakili kwa yale ambao tulipitia. Mungu alihusika. Leo hii tuko mahali hapa, tunamwambia Bwana asante. Kwa kwetu sote wote waliohudhuria na shukuru. Natamani tufahamu kitu kimoja kuhusu viongozi wetu. Viongozi wetu wanaweza wakazungumza, yule kiongozi, huyo kiongozi. Ukiweka moyoni mwako ukakasirika, utakasirika bure. Hao watu wanaelewana na wanakula pamoja, wanakunywa pamoja. Ni marafiki, wanapoongea wanaongea kwa ajili ya kutengeneza nchi. Usichukulie moyoni mwako ukakasirika bure. Amen. Sijui kama umenielewa.
Usichukulie moyoni mwako ukakasirika bure. Mimi ni kiongozi wa kiroho. Niko na viongozi Nyanza, niko na viongozi Eastern, niko na viongozi Northeastern, niko na viongozi Central. Hawa wote ni viongozi wangu, ninawaheshimu wote. Amen. Na ninawaomba nyinyi pia watu wa Mungu wenzangu, tuzidi kuishi kwa amani na tuheshimu hawa viongozi wote. Ni sawa? Najua utasema lakini siku moja utaelewa kila ambacho namaanisha. Tujaribu kuheshimu hawa viongozi na tuwapende tu, sababu ni marafiki na wanaelewana. Ideologies zikiwa ziko tofauti haimaanishi wanachukiana. Kwa hivyo usitoke hapa kwenda kupigana mwenzako. Ni sawa, mtu wa Mungu? Amen. Ninapomalizia, natamani mwingine aliniambia, Pastor Ezekiel, unaweza kutubariki, unaweza kutuombea tubarikiwe. Leo mimi ndio yatakana nibarikiwe, mimi ndio nao. Sijui vile itakavyotoka kuwa, lakini mimi nikitoka hapa nitatoka na mheshimiwa Owen, tukiwa tuwe tuko kwa ndege, tuwe tuko barabarani, tunaenda kwetu Kilifi. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua vile nitaifanya, sababu najua mimi huduma yangu inahusika na uokovu, ukombozi, miujiza na ishara na msaada wakati Mungu ametuwezesha. Amen. Kwa hivyo ikiwa mtaniruhusu nitaifanya vile Bishop huwa ananiambia nifanye. Itakuwa ni sawa? Naomba tusimame. Hiyo keyboard nikija hapa wakati fulani, ile nyumba mahali nilipokelewa haikuwa na mlango na ilikuwa nyumba ya nyasi. Lakini wale wazazi wa Pastor Sarah walinipokea hivyo. Na sikuja na wazazi wangu kwa sababu hatungeweza kupokea kuwa na nauli. Nilitoa mbuzi mbili wakati huo. Walinipokea, hawakunikataa, na wakanipa msichana wao nikaishi naye miaka 20. Leo tumekuja hapa, unaweza kufikiria ni town. Pasipo Yesu Kristo ni kazi bure. Unaweza kuwa na umaarufu wako kama mimi, unaweza kuwa mnyonge kama mimi, lakini pasipo Yesu Kristo ni kazi bure. Babangu wa kiroho amewaongoza katika wokovu. Mimi natamani nikuombee imani yako ikue, isiwahi rudi nyuma. Sijawahi kujua mwingine anayepeana uhai tofauti na Yesu Kristo. Huenda we ni mgonjwa, huenda uko na tatizo. Amini Mungu, amini Mungu tu. Nitakuombea.
Sasa hii maneno ilipozunguka izunguka hivyo ya huyo Pastor Ezekiel ikaenda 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 mpaka kanisa ikapokonywa leseni na mambo mengi. One day, na hii ni kitu huyu pastor sijamwambia, nataka nimwambie. One day a young girl came to me. A young girl came to me. Akasema, unajua mimi kila wakati nasumbuka kitu. Nikamuuliza nini? Akasema, kwa nini serikali ilitesa yule pastor? Na sijaambia Pastor Ezekiel hii maneno. Kwa nini serikali inahangaisha yule pastor? Yule pastor, ile amani alikuwa nayo zamani, naona kwamba imetoka kwa sababu hana license, hana makaratasi, imechukuliwa yote na serikali, it has been cancelled everything. Ana operate tu, lakini sioni amani kwake kama vile alivyokuwa. Nikamwambia, so what do you want me to do? Akasema, go and visit him. And that is what precipitated my first visit. Huyo msichana aliniambia tu, go and visit. So siku moja asubuhi nikaambia pastor, I want to come and visit you. Na akasema, sisi ndio tulitesa huyu mzee, si mnajua. Maanake mimi ni serikali. Mimi ni serikali. Mimi ni deputy majority leader pale bunge. So I went and visited pastor. I didn't tell him where I had gone to visit him. We had breakfast. Mama Sarah akatuandalia breakfast. We had breakfast. Tukakaa pale.
Baadaye akanieleza the kind of things he went through. Nikamwambia tu neno moja, and I think this is what I said: "Pastor, I'll help you." That's what I said. "Pastor, I'll help you." So nilitoka pale, mimi nikapigia simu rais, nikamwambia, "Rais, we need to do something for Pastor Ezekiel." President akasema, "Who? Pastor who? Ezekiel huyo? Hapana, hawezi. I don't want to discuss." Nikawachana na hapo. Siku ingine president akakuja tena Mombasa. I don't know why this thing kept on pushing. Every time I see him nawambia, "We need to solve hii maneno ya Pastor Ezekiel." Mombasa pale State House akasema, "Hapana Owen, I don't want to hear hiyo maneno ya Pastor Ezekiel. I have information, I have records, I have everything. That's not a good man." So another time tena he came to my place. Rais akuja hapo kwangu. Nikamwambia, hata kama wewe ni rafiki yangu na kama wewe yote, but I want you, kama ni rafiki yangu, you help me with one thing. Akauliza nini? Akasema ile maneno ya Pastor Ezekiel. Akasema, "Wewe sasa hii maneno yako sitaki kusikia, usitaje tena hii maneno. Tumefunga hapa, sitaki kusikia." Si nikafunga, si rais ameniamuru nifanye nini? Nifunge, sikuongea tena na nikafunga mdomo wangu. So one day nilikuwa napanda ndege pale JKIA, naenda zangu Kilifi, nikaona simu inaingia, kama yule unatembea unaenda kuingia ndege, nikaona simu inaingia, nikaangalia President Ruto ananipigia simu. Unajua ukipigiwa simu na president unasimama attention mwanzo, nawacha kila kitu. Mimi nikatoka kwa line nikasimama kando, nikamuuliza, "Yes, Your Excellency, ni nini?" Akaniambia, "Hii maneno ulikuwa unaniambia nikakukataza, hii kitu iko kwa roho yangu kila siku nikiamka hivi, kila siku naisikia hiyo sauti yako. Hiyo sauti yako ya Pastor Ezekiel nafanya nini? Naisikia. Sasa I don't know, lakini fanya hivi, nataka kukutana na huyu mtu." "Unataka kukutana na huyu mtu? Eh, kwani nini li happen tena?" Akasema, "Hapana, hii maneno it has been coming into my mind every time, all the time. I also want to hear, I want to meet this man." So nikakuja kwa pastor nikamwambia, sasa tuko na safari ya kwenda wapi? Ya kwenda kuona rais. I think pastor didn't believe, but because he is a man of God, he believes in true God. Hata milango ya gereza ya Silas na nini ilifanya nini? Ilifunguka. So nikaambia pastor, pastor akakuja Nairobi, tukaenda State House. It was early in the morning. Tulikaa hapo tukakaa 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 tukangoja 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 mpaka jioni almost 5 tukapata habari kwamba wakati huo kulikuwa na three presidents who were around, so ikakuwa difficult to fix us in the program. President akaacha mkutano huko, he walked himself peke yake, akakuja mpaka pale tulikuwa tumewekwa akakona, akakuja akasema, "Pastor, if you can at least nisamehe tu, lakini kesho asubuhi nitakuona, early morning before 6 nitakuona, lakini unisamehe niende nimalize hii maneno." Pastor akasema, "Your Excellency, it is okay." So president akaenda zake. So tukatoka, we were disappointed, but we left the gates of State House na tukarudi nyumbani. Early in the morning kama 6 tukashikana tena, mimi niko mbele na gari yangu na pastor ako nyuma. Tukifika State House pale tukafunguliwa, tukaingia, kama kila mtu hayuko, it was around 6 hapo. President akakuja tu akitembea tu peke yake, akakuja hapo akasema, "Hey, lete huyu pastor huko ndani." Tukaingia huko executive office of the president huko ndani, tukakaa mimi na pastor. President akatuletea chai, tukakunywa chai na mazungumzo ikaanza. Na I think president hata hakuwa na maneno mengi, akasema, "I have prayed over this matter, I have looked at it from all angles, I have done everything. You are an innocent man. You are an innocent man." And akaongeza akasema, "Ni mimi nilikukosea na watu wangu walikukosea. On behalf of everyone, I ask for your forgiveness." That's what the president. I think that thing really touched pastor. Niliona kama machozi na inamtoka. This is the president Anakuomba msamaha. Akasema, unisamehe mimi na watu wangu hawa wote. Go and preach the gospel. Tulipomaliza hiyo maneno, akanipatia mimi instructions. Akasema, Owen, go out there. Make sure the church has been registered and the school has been registered, na kitu chochote huyu pastor akitaka umfanyie. Na mimi nilitoka hapo, ile kitu akina Dastan walisukuma kwa miaka mingi, through court, through Supreme Court, through everything. Mimi nilienda kwa Attorney General, nikasema hebu nipatie ile certificate ya pastor ya New Life, nikapewa, nikamletea. Ile shule ilikuwa haikui registered, nikapigia huyo jamaa wa KMDC, Kenya Curriculum Development, tupatie certificate ya shule, tukapata certificate ya shule, tukamletea.
Ya, asante sana. Huyo ni Pastor Ezekiel akizungumza tu akiwa pale kwa kina mke wake Sarah, Pastor Sarah pale maeneo ya Ukambani ambapo alienda kuwatembelea familia ya kina Pastor Sarah, ambapo ameweza kuzungumza, wengi wakazungumza yale ambayo aliyapitia wakati alikuwa na shida, wakati alikamatwa pale na serikali ikisemekana kwamba kulikuwa na makaburi pale ndani ya kanisa lake. So wengi wameweza kufunguka kuhusiana na hilo jambo. Umeweza kusikia Pastor Ezekiel pia akizungumza pale. Wageni ambao walikuwa pale ni watu kama kina Kalonzo Musyoka, kina Danson Omari, mbunge wa pale, kina Wavinya Ndeti na wengine wengi ambao umeweza kuyatazama kwenye hiyo clip hapo. Pastor Ezekiel aliweza kupitia mengi wakati alikuwa akipinga ama alikuwa akitoa unabii kuhusiana na serikali, ambapo aliweza kuandamwa na wengi, lakini sasa hivi ni kama mambo yalikuja yakatulia. Kama ulivyomsikiza yule mbunge wa pale maeneo ya Mombasa mali Pastor Ezekiel anapotoka, alisema kwamba kuna wakati alijaribu kumuongelesha Rais William Samoei Ruto aweze kuangazia yale ambayo Pastor Ezekiel alikuwa anapitia, lakini kwa muda ilibidi aweze kumkataa, yani alikataa kusikiza Pastor Ezekiel, lakini ilifika wakati yeye mwenyewe akakuja na akaomba Pastor Ezekiel msamaha. Sijui una maoni gani kuhusiana na haya yote. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema. Asante sana.